Humo ndani. Hailikuwa haijapotea, lakini nilikuwa sijui kama hii ndio flash. Sasa akawa anaiulizia flash yangu iko wapi?
Yaani wewe ulikuwa hujui flash.
Nilikuwa sijui. Lakini kuna kitu nilikuwa nakifikiria kama ndo chenyewe, labda ningemuonyesha angesema ya ndo hii. Lakini sasa akawa anatumia kama ukali, nataka flash yangu, nataka flash yangu. Nikamwambia jamani, kesho kukikucha asubuhi nenda kazini. Ukirudi utakuta mimi nimeshafanyaje? Nimeshakutafutia flash yako. Naitaka sasa hivi, nataka sasa hivi usiku. Nikamwambia mimi nimesimama simama pale, nimetoka zangu kuoga, nina kanga moja. Akachukua mkanda akaanza kunitandika. Amenipiga, amenipiga, nikamwambia jamani, sasa unanipigia nini kisa flash? Nimekwambia kesho ukija utakuta nimeshakutafutia. Akanitoa nje, akanitoa chumbani, akaniweka sebleni. Sebleni akaona haitoshi, akanitoa nje. Siku nililala nje na kikanga hicho kimoja. Akaingia ndani akalala, akajifungia mlango. Akitoka kwenda kukojoa anafunga mlango na ufungua, anaenda na ufunguo chooni anarudi. Nililala pale, nilikuwa na mimba ya miezi 3 wakati huo. Piga sana yule baba akanilaza nje, niling'atwa na mbu, nikasema ee Mungu naomba tu niepushe na hili balaa.
Alikuwa ni kijana au alikuwa ni
Alikuwa kijana tu, sio mtu mzima sana, ni kijana. Basi naomba uniepushe na hili balaa. Nikakaa pale kukakucha asubuhi. Kumbe akawa ameshaenda kwenye harusi. Arudi saa 8 usiku, nipo kwa jirani nimekaa na kanga moja, yani namsubiria mtu akaja saa 8 usiku. Hata hana huruma. Ile nataka kufungua mlango, anataka nirudishe nyuma. Na mimi nikatumia nguvu kidogo nikaingia ndani. Nimeingia ndani, tukalala, asubuhi kukakucha. Maisha yakaendelea hivyo hivyo. Yani kipindi kile nitaka yani nitamani hata nimwache niondoke. Lakini nikasema Mungu naomba unitie nguvu kwa sababu huyu ndio mwanaume uliyenipa. Sasa sijui kama ni sahihi au ni mimi ndo niliforce, siwezi nikajua. Nikamwambia Mungu naomba tu unipe uvumilivu. Kweli tukaendelea na huyo mwana, na huyo kaka, nikaenda nikajifungua mtoto, tukalea. Nilivyojifungua mtoto hali ikawa fresh, yani ikawa shwari. Akawa ananipenda, tunapendana. Tukalea mtoto wetu mpaka sasa hivi ana miaka 3 sasa hivi. Ana miaka 3, kwa sasa hivi tunaendelea vizuri. Basi nikaamua akaniambia sasa inatakiwa niende nikasalimie nyumbani kwa wakwe zangu, sasa nikawasalimie. Nilipofika tukapanga safari kweli tukaenda. Tulivyoenda kule ni kwa Tarime huko mkoa wa Mara. Tukaenda tukawasalimia wazazi, tukarudi. Sasa wakati wa kurudi nilipanda tu gari la Mwanza kutoka kule nyumbani kwetu hadi Mwanza, nikafika Mwanza nikachukua gari haya ya kuja Dar es Salaam. Basi nimepanda kwenye ile gari tukaanza safari vizuri. Tukafika pale Dodoma, nani Morogoro. Gari likasema bwana gari haliendelei, linalala njiani. Basi kwa abiria wote natakiwa mlale wapi? Kwenye gari. Kwa sababu mimi simu yangu ilikuwa imezima, nikashuka. Nikasema ngoja nikachaji simu. Kumbuka mimi ni mgeni pale Morogoro pale, sina mwenyeji yoyote. Basi nimeshuka pale. Nikapeleka, nimeshuka tu nikakutana na agenti moja ananiambia sisi ni maagenti wa hilo basi, si unaenda Dar es Salaam? Nikamwambia ya, naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo unataka kuchaji simu? Nikamwambia nipeleke basi, twende twende nikupeleke kwenye kibanda cha simu kachaji. Tumeenda na yule agenti yule mpaka pale kwenye kile kibanda, nikafika nikaweka simu yangu. Wakati wa kurudi mageti akawa ameshafunga. Sasa yule agenti akaniambiaje, bwana twende nikakulipie chumba ulale. Alafu asubuhi saa 12 nitakuamsha uendelee na safari yako. Nimefika pale tukaenda na yule kaka. Nikaenda nikaona mazingira. Akaniambia basi inatakiwa ulipie shilingi elfu ngapi? Ulipie shilingi 5,000. Nikamwambia jamani, si umeniambia unanilipia tena mimi nimekwambia mimi sina 5,000, nilipie wewe. Akasema mimi sina. Nikaona yule agent naye ananidanganya. Nikaona ataniingiza kwenye mitaa, nikaachana naye. Nimerudi pale nazunguka zunguka, nikakutana na mkaka mmoja akaniambia, wewe dada, wewe ni abiria wa basi gani? Nikamwambia ninaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo mbona mageti yameshafungwa, kwa hiyo itakuwaje? Nikamwambia kaka, naomba unisaidie. Ngoja hebu ngoja nipigie rafiki yangu hapa. Akampigia rafiki yake anaitwa Rashidi. Rashidi, kuna abiria hapa amechelewa kuingia ndani ya gari, kwa hiyo yuko hapa anahitaji msaada. Vipi, unaweza ukamfanyia mpango kwa akaingia?
Akasema huku sasa hivi maskari wameshakaa, yani walinzi wako hapo, yani hawezi hata kuingia. Nikamwambia sasa nitafanya nini hapa Mungu wangu? Na abiria tuliambiwa tulale kwenye gari na mimi nikatoka. Nikamwambia sasa kaka unanisaidiaje? Tukakaa pale, ilikuwa saa 5 usiku. Akaniambia sasa dada, na inabidi tu nikupeleke nyumbani kwangu tukalale. Mimi sijaoa. Mimi sijaoa, twende nyumbani tukalale. Lakini nyumbani kwangu ni parefu. Nauli unatumia shilingi 3,000. Nikamwambia sasa tukienda huko alafu asubuhi gari sitaondoka iniache. Hamna, tutawahi. Kweli tumefika pale tukapanda gari. Mpanda gari tukaenda hadi kwa yule kaka. Tulitembea mwendo karibia nusu saa. Nikamwambia kaka hatufiki. Akaniambia tunakaribia, tunakaribia. Kweli tukafika kwa yule kaka. Tukafika
Morogoro hiyo.
kabla tujaingia ndani, akaniambia sasa simama hapa. Mtu akija hapa, mtu akipita hapa usimuongeleshe, akikuongelesha usimuongeleshe. Nikasema Mungu wangu, mazingira siyajui, sijui huku ni wapi. Basi nikasimama pale namuomba Mungu tu anisaidie. Nikasimama pale kweli, kule kaka kakaa kama sasa alichoniogopesha akaniambia mimi nikitaka kulala na mwanamke, yani waga nina majini ambayo hayataki kelele. Kama ninashiriki na mwanamke na yani nina majini ambayo hayataki kelele, yanatakia utulivu. Kwa hiyo ukipiga kelele tu hapa yanakumaliza. Nikasema Mungu wangu. Natetemeka, natetemeka, mwili wote unatetemeka, sina hata amani. Yani sina amani. Namwambia tu Mungu, naomba uniepushe na hii balaa.
Mazingira hapo yalikuwepo vipi? Chumba tu cha kawaida kina.
Chumba tu cha kawaida, majirani walikuwa wameshalala, alikuwa amepanga tu chumba. Sasa ile kuniacha pale, sasa alikuwa ameenda kuangalia mazingira aone kama kuna majirani nini hawajalala, aweke mazingira fresh. Alivyokuta fresh ndo akanirudia. Basi tukaingia ndani na yule kaka. Tumeingia ndani na yule kaka, akaenda kuoga. Mimi sikuoga, natetemeka, sina hata amani moyoni. Yaani nguvu zote zilikuwa zimeisha. Namwambia Mungu, naomba tu simamie uhai wangu. Naomba tu ushikilie uhai wangu.
Ukawa unahisi kuuliwa uliwa.
Yaani nilikuwa nahisi mambo mengi akawa anazunguka akilini mwangu, nasema Mungu naomba tu nisaidie. Basi kama kawaida mtu na mke na mume wakilala ndio inakuwa hivyo, hata kama hutaki, hata kama unataka utaenda tu. Basi nikawa mpole kama kondoo anaenda kuchinjwa. Nikawa mpole, mambo yakaenda kiivo,
Ukakubali sasa, ukaogopa majini yatakumaliza.
nikakubali. We acha tu. Yaani nilivotishwa hayo majini nikasema mama yangu hapa inabidi niwe kimya. Namuomba tu Mungu anisaidie. Basi yule kaka akafanya mambo yake kama unavyoelewa, akafanya mambo yake. Lakini mimi roho hata haipo yani. Nawaza tu ile safari nawaza ule umbali kutoka kule stendi hadi hapa tulipo. Gari kiniache itakuwaje? Akaniambia ikifika saa 11 niamshe. Sikusinzia, yani sikusinzia hata kidogo. Ilivyofika saa 11, we kaka, we kaka, kumekucha. Twende. Bado, bado kama dakika ngapi? Nikifikiria umbali kutoka hapa hadi stendi, afu ananiambia bado. Aisee, nilihisi moyo unataka kuchoropoka hivi utoke. Basi nikajipa moyo nikamwambia Mungu, kwa sababu uko na mimi utanilinda na kuniongoza. Kweli yule kaka akaamka asubuhi anajivuta, mara akafua kaushi yake ikauke, anaiweka kwenye feni pupu pupu pupu. Yaani mpaka ile kaushi ikauke ndo tuvae. Yani nasema huyu kaka jamani, situondoke, mbona anichelewesha? Yani nikamwambia kaka suvae tuondoke. Anajivuta afu kunazidi kukucha. Yani jamani nyie acheni, mtu anapitia maisha magumu nyie. Kaka tuondoke. Subiri. Nilikuwa yani mkaka mnene hivi mfupi hivi, nikasema huyu kaka huyu hana nia nzuri na mimi. Mungu naomba unipiganie.
Au alitaka kuchelewesha ili akufanye mke tena.
Yeah, yani ndio hivyo, alikuwa anataka nicheleweshe cheleweshe kukuche basi ondoke basi ni wa Morogoro tena. Afu Morogoro yenyewe sina mwenyeji yote yule mimi.
Alinogewa nini?
Yani siwezi nikajua. Basi bwana, kweli akafanikiwa akavaa kaushi yake kwa kujivuta vuta hivyo hivyo, akavuta suruali, akavuta viatu. Kaka fanya haraka kumekucha. Akaambia we dada tulia, tunaondoka sasa hivi. Njiani basi kutembea mimaji hiyo, unakanyaga tope, anakwambia unatembea kama ng'ombe ambaye haoni. Natembea natembea, yeye yuko nyuma, yuko hatua 5 nyuma, mimi niko mbele. Kaka si utembea haraka. Usijali tunaenda.
Natembea haraka haraka, nimefika barabarani, nasimamisha gari za daladala. Kila gari inayopita imejaa, kila gari inayopita imejaa. Nikasema Mungu wangu. Hapo imefika saa 11 na dakika sijui 40 na ngapi huko, saa 12 gari inaondoka.
Mm.
Basi kumekucha, tukapanda tukananiliu, tukafika barabarani. Kumbuka huku nyuma hata sikuoga.
Mm.
Yaani sikupata hata muda wa kuoga na ile shughuli yote ya usiku, basi mimi nikaondoka hivyo hivyo, sikujali chochote. Kikubwa nifike Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Basi tukafanikiwa tukapata gari, tukapanda. Tumepanda kwenye gari, tumefika karibu na stendi ya Morogoro. Sasa uingie kwenye nanili kwenye gari. Gari huku linasema tu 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 tu, nataka kuondoka. Kasema Mungu wangu, simu
Hiyo gari yako sasa ambayo ya kwenda Dar es Salaam.
gari yangu sasa ya kwenda Dar es Salaam. Simu nikakumbuka nimeacha chaji, sienda kuichukua. Gari nasema tu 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 tu. Nimefika pale yule kaka mmoja akaninyakua akaniambia, wewe ni abiria wa Dar es Salaam? Nikamwambia ya. Akanivuta mkono haraka haraka, njoo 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 haraka haraka, gari inaondoka. Yaani ni Mungu tu, nikasema huyu ni Mungu tu. Nikamwambia kaka, chenchi yangu iko wapi? Nilikuwa nimeshampa shilingi 10,000. Nikamwambia kaka, chenchi yangu iko wapi? Akaniambia wewe naondoka bwana, hamna chenchi hapa. Nikasema Mungu wangu, ngoja niondoke.
Chenchi ambayo ipi ya simu?
Ya kutoka kule.
Ah.
Nauli.
Aise, ile daladala ile. Simu.
Simu ilikuwa bado iko huku stendi kabisa huku.
Mm.
Yaani hata sijaifikia simu yenyewe.
Msamvu mule.
Ah, we acha tu.
Mm.
Nimefika pale. Nikamwambia nani dereva, naomba unisubirie nikachukue simu yangu. Wewe ulikuwa wapi? Yaani abiria wote wameshaingia ndani. Kuna mkaka mmoja tulikuwa tumekaa naye siti moja. Akawa ananitumia message, "Wewe dada uko wapi? Gari inaondoka. Simu nimeacha kule chaji. Wewe dada, gari inaondoka, njoo twende, uko wapi?"
Mm.
Basi nilipofika pale nikakuta gari inaondoka. Nikamwambia dereva, naomba unisubirie nikachukue simu yangu. Kweli nikaenda mbio mbio kufika pale, nana niambia leta, sijui ukiweka simu unapewa kikaratasi, sijui ndo kitambulisho, sijui ndo nini. Leta kile kikaratasi kwanza afu ndo tujue simu yako uliweka namba ngapi. Nikamwambia wewe, naomba simu yangu niondoke. Nikanyakua ile simu haraka haraka mbio nikaingia kwenye gari. Yaani harufu yangu hata sio kabisa. Yaani nilikuwa ni mchafu balaa. Nikasema haijalishi, ngoja niende. Kweli nikachukua simu yangu nikaingia kwenye gari nikakaa. Nilivyokaa nikasema asante Mungu. Tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Tumefika Dar es Salaam vizuri, tukaendelea na maisha yetu na mwanangu nikamkuta yupo.
Mm.
Kwa sasa hivi nipo hapa Dar es Salaam, nipo naendelea na maisha yangu, nipo na mume wangu huyo na mtoto wetu mmoja. Kwa hiyo napenda kuambia watu wengine, jamani, watu tunapitia maisha magumu, tunapitia hali tete, lakini ukivuka kwenye hizo shida, Mungu anakusaidia, Mungu anakuepusha na Mungu anaweka mkono wake juu yako.
Mm.
Na hata kama ukipitia shida yoyote mbaya, Mungu anakulinda. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hayo mapito niliyopitia.
Mm.
Japo huyo rafiki yangu Amosi naye tushapotezana, lakini bado sasa hivi nipo naye tunawasiliana, lakini sio sana.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwa hali hii nilivyofikia.
Mm.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Yes, tuko na dada yetu bado kuna vitu aliniambia kwamba amevisahau kutuelezea hapa. Kwa hiyo tuko naye hapa kwa ajili ya kumrudisha nyuma kidogo baadhi ya matukio muhimu ambayo yeye aliyasahau na ameyakumbuka sasa, ameamua kuja kutuelezea kwa kina sasa. Ni tukio lipi sasa ambalo umesema wewe ulilisahau, lilikuwa wapi hilo? Mm.
Hilo tukio nilikuwa natoka nyumbani kusalimia.
Mm.
Nilikuwa peke yangu ambaye nilikuwa nakuja huku Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sikuwa na ndugu yeyote.
Mm.
Tumefika pale Buzuruga pale ilikuwa
Ndio ile ile safari sasa. Ah, okay.
tumefika pale Buzuruga ilikuwa saa 12.
Mm.
Wakasema gari inatakiwa liende Nyegezi kule stendi kuu.
Mm.
Basi tukasubiria pale, baadaye mida saa 12 saa 1 gari likaanza kusogea pale Nyegezi. Tumefika pale, mle ndani ya gari tulikuwa abiria, mimi mwenyewe ndio nilikuwa nakuja Dar es Salaam, wengine walikuwa wanaenda Mbeya.
Mm.
Lakini tulikuwa tumekaa gari moja.
Mm. Mm.
Tulipofika pale stendi, gari likasimama, wakasema sasa abiria tafuteni sehemu ya kwenda kulala ili kesho asubuhi tuendelee na safari.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale wenzangu kwa sababu alikuwa ni baba na familia yake, wenyewe wakaondoka, wakaenda wakapanga, wakaenda kuchukua gesti.
Mm.
Nikabakia peke yangu pale stendi nimekaa.
Mm.
Nilikuwa nimekaa na mkaka mmoja hivi anakata tiketi za kwenda mikoani.
Mm.
Nimekaa pale, ilikuwa mida saa 1, saa 2.
Saa 3 niko pale nimekaa, saa 4 najiuliza nitafanya nini sasa, nitaenda wapi, sina mwenyeji, nitalala wapi? Lakini akili nyingine kaniambia nitalala hapa hapa, kutakucha asubuhi nitaendelea na safari yangu. Lakini ule kaka akaniambia, dada, wewe huna mwenyeji? Nikamwambia ndio, sina mwenyeji. Na unaenda wapi? Nikamwambia naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo utakaa hapa hapa mpaka asubuhi? Nikamwambia eh, nitakaa. Utaweza? Ndio. Akasema hapa dada, usijidanganye. Hapa huwezi ukalala hapa stendi kwa sababu juzi juzi tu hapa wamemkamata mtu wamemuua. Yaani hata nikikuonyesha picha yake sasa hivi hapo unaweza ukahuzunika. Kwa sababu huyo kaka alikuwa anapita tu ni vibaka tu akamkamata wakamuua. Juzi tu tumemzika.
Anakwambia wewe hayo maneno?
Ananiambia mimi sasa huyo kaka anayekata tiketi. Nikamwambia alikuwa amefanya kosa gani? Akasema basi tu yani hii sehemu ni mbaya sana. Yaani kama hivyo wewe msichana akikukuta hapa anaweza kukufanyia kitendo kibaya. Kwa hiyo sasa unanisaidiaje? Akasema ngoja tusubirie subirie labda itakavyokuwa. Basi nikaendelea kukaa pale mpaka saa 3 saa 4. Mimi moyo wangu unaniambia mimi nitalala hapa hapa. Sasa ilivyofika saa 4 saa 5 yule kaka akasema sasa dada vipi, mbona usiku unazidi kuingia alafu umetulia tu? Nikamwambia nitafanya nini sasa, mimi nimesema nalala hapa hapa stendi. Akaniambia dada, huwezi kulala hapa. Cha kufanya nitaenda kuchukulia chumba na mimi nichukue chumba ili kesho asubuhi mapema nikuamshe uendelee na safari yako. Nikamwambia kaka, utakuwa umenisaidia. Basi kweli yule kaka tukaongozana naye kutoka pale stendi kama dakika 15 hivi tukafika nyumba za kulala. Amefika pale kweli akaingia kwa wale wanaotoa akalipa pesa pale, lakini sikujua amelipia kama kweli amelipia vyumba viwili au chumba kimoja. Basi akamaliza tu akaniambia tuondoke, tukaondoka. Tukafika kwenye hicho chumba alicholipia. Akaniambia sasa chumba chako hiki hapa, utalala, utaoga, choo kile pale. Aya, na mimi sitakuwa mbali sana, nitakuwa hapa hapa karibu. Nikamwambia umesema umelipia chumba chako na cha kwangu? Ondoa shaka, ondoa shaka dada, tuko pamoja. Ni kweli nitalala sio mbali kidogo na wewe. Nikaanza kupata mashaka moyoni. Huyu kaka kaniambia ananilipia vyumba viwili. Sasa tena ananiambiaje? Sikujali basi. Lakini sasa muda unavyozidi kuendelea naona yule kaka na yeye tunakuwa pamoja. Nikamwambia vipi? Kama unaona vipi, labda haukuwa na hela kulipia vyumba viwili, ngoja mimi nikupe hela hii hapa, nibaki kwenye hiki chumba nikilipie mimi. Akanigeukia yule kaka, akaniambia wewe dada, sikiliza. Mimi nimekusaidia sehemu kubwa sana. Ina maana kwamba mimi inabidi unishukuru. Ina maana ungekutana na mkaka mwingine ambaye hana roho kama yangu, angekufanyia vitu vibaya akakuacha. Kwa hiyo nisikilize mimi ninachokwambia. Usinione mimi hapa ni mjinga kukuchukua kule kote kukuleta hapa, afu unafika hapo unaanza kunichenjia. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Mwanzoni uliniambiaje? Uliniambia unachukua vyumba viwili, lakini sasa tumefika hapo nataka tulale pamoja. Na ni kitu ambacho mimi sikipendi. Sasa wewe unaona nani mbaya hapo? Akasema wewe dada, mimi sikujui na wewe hunijui. Kwa hiyo sasa inabidi ukubaliane tu na matokeo. Kaambia hapa sasa nimepatikana. Kaambia Mungu naomba tu unisaidie. Basi kweli yule kaka akaniambia mimi nalala hapa hapa, siondoki sehemu yoyote. Nikamwambia kaka usifanye hivyo, nenda katafute chumba ulale huko na mimi nitalala huko peke yangu, hamna shida yoyote. Tukaongea hapo, akanifokea fokea. Baadaye nikasema mimi ngoja niwe mpole kwa sababu mazingira haya nilipo mimi siyajui na huyu mtu mwenyewe simjui. Kwa hiyo nikileta ukorofi hapa anaweza akanifanyia kitu kibaya nikaonekana yani nisionekane kabisa, hata safari yangu inaweza ikaishia hapa. Nikawa mpole. Yule kaka akasema mimi naenda kuoga. Kweli akaenda akaoga. Akarudi. Akaniambia dada nenda kaoge. Nikamwambia mimi siogi, nalala hivyo hivyo. We dada vipi wewe? Ina maana hata kuoga huwezi kuoga? Nikamwambia siwezi hata kuoga, sina hata nguvu za kuoga. Wewe bwana acha ushamba bwana. We dada sina kuona wewe wa kawaida kabisa wewe. Nikamwambia wa kawaida, lakini sasa katika mazingira haya sijisikii kuoga mimi. Basi akasema nenda kaoge bwana, hebu nenda kaoge huko. Nikasema ngoja niwe mpole, asije akanichenjia huyu naye akanifanyia kitu kibaya akaniacha humu. Basi nikaenda nikaoga. Nilipofika bafuni nililia sana. Nililia sana, nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Huyu kaka simjui. Simjui na hanijui, na mazingira mimi siyajui. Naomba unisaidie katika hili. Kweli nilioga nikamaliza nikaja. Nimekuja Nikavaa nguo zangu. Dada, unavaa nguo za nini? Nikamwambia bana, mimi ngoja nivae nguo. Usivae nguo, wewe njoo ulale hivyo hivyo. Roho akaniambiaje, wewe nenda kalale, kwa sababu nimeshamuomba Mungu. Najua Mungu atanikingia kama ni magonjwa, kama ni nini, Mungu ataniepusha. Basi tukalala na yule kaka. Kweli ilipofika saa 11
Mkalala tu kawaida ama mambo mengine yakaendelea?
huwezi ukalala kawaida na huwezi ukalala kawaida kiukweli. Yule kaka alifanya mambo yake anayoyajua mwenyewe. Basi na mimi ndo hivyo tena, kishingo upande, utafanya nini? Ukikataa unaweza ukakabwa humo humo ukafa ukaachwa humo humo. Nikasema basi tu.
Lakini sasa ukawa umefanya bila kudhamiria.
Unafanya bila kudhamiria kwa sababu mazingira yenyewe hujayapenda na safari yenyewe ndo kama hivyo tena. Inabidi tu nakubaliana na hali halisi.
Kwa ilikuwa kinyonge sana.
Kinyonge sana.
Hata ushirikiano hujauonesha.
Yaani sikutoa hata ushirikiano wote. Nilivyolala hivi hivi, sijui chali, sijui ubavu, hivyo hivyo. Yaani sikuonyesha chochote kile, yaani moyoni ninaumia.
Pole sana.
Asante. Basi yule kaka kafanya ya kwake kiukweli. Kulipokucha asubuhi saa 11 akaniamsha, dada dada, naamka. Basi nikaenda nikaoga nikarudi, na kama ameshavaa nguo akanipeleka mpaka stendi, akanipandisha gari, akanipa namba za simu, ukifika huko nitafute. Kikweli zile namba nilizichukua hata sikusevu. Tulivyo gari lilivyoondoka tu nikasema si save namba ya mtu mimi, nafuta. Basi tulipofika pale tukaendelea na safari mpaka Morogoro. Sasa ile safari ya Morogoro si nishaihadisia.
Ndio ukakutana na yule jamaa mwingine pia.
Ehe, ndo nikakutana na yule jamaa sasa. Tukafika mpaka nyumbani. Na kweli kipindi hicho nilikuwa sijajifungua. Nilikuwa na mimba ya miezi 3. Kwa hiyo nilipofika huku ndo nikakaa mwanangu nikapata mimba ikakua, nikajifungua, nikaanza kunyonyesha. Nimenyonyesha, bahati mbaya si ndo nzuri, nikashika mimba bila mimi kujua. Kwa sababu nilikuwaga kila nikiingia kwenye siku zangu naandika, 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 lakini mwezi uliofuata na tarehe zile zile sikuona chochote. Nikahofu. Nikasema kwa sababu gani mbona sijaingia na kila mwezi lazima niingie? Niliogopa sana. Kumcheki mwanangu bado mdogo, ana miezi 10. Yaani nikimwangalia mwanangu na yani napata uchungu sana kwa sababu manyonyo yote alikosa, hata maziwa hayamo. Kasema sasa mwanangu ananyonya nini? Imekuwaje? Sijui kama nimeshika ujauzito. Basi nikaendelea hivyo hivyo, miezi inaenda inaenda inaenda, nikasema hapa ngoja nikacheki. Kweli kwenda kucheki nikakuta na ujauzito. Nikimwangalia mwanangu ana miezi 10, nitafanya nini? Na mimi swala la kutoa mimba kiukweli toka utoto nimekuwa sijawahi kupata wazo la kutoa mimba. Namwambiaga tu Mungu, ikikupendeza huyu mtoto nijifungue tu salama. Lakini kama utaona vipi, basi we mwenyewe utakavyoona. Kweli nikalea ile mimba. Cha ajabu sasa yule mume wangu yule sasa ananiambia mimi hiyo mimba sio ya kwangu.
Kwa sababu gani?
Nikaambia kwa sababu gani unaongea hivyo? Kwa sababu mimi nakwambia hivyo, mtoto huyu bado mdogo sana. Mtoto mdogo sana huyu. Unaenda kumbebea mimba. Nikamwambia mimi hiyo mimba nimeibeba wapi? Au tujiulize mimi na wewe, imekuwa kuwaje mpaka tumemfanya hivyo huyu mtoto? Alafu unakuja kunilaumu mimi. Alinilaumu sana mume wangu. Nikamwambia ni ya kwake.
Ni kweli ilikuwa ya kwake ama katika zile zile za Mwanza, Morogoro?
Ni ya kwake. Hiyo mimba ni ya kwake kabisa. Sasa ni vile tu na yeye kunisukumizia ili mimi nionekane mbaya, akasema hiyo mimba sio ya kwake. Nikamwambia basi kama unaona sio ya kwako hii mimba, acha niilee hivyo hivyo. Unaona, mtoto atakapozaliwa itajulikana ni mtoto wa nani. Kama sio wa kwako utasema, kama ni wa kwako pia utasema. Basi nimelea ile mimba na mwanangu nimeshamwachisha kwenye ziwa, sasa hanyonyi sasa. Yaani kimwangalia mwanangu na anapata huzuni sana kwa sababu bado mdogo, anahitaji maziwa ya mama. Hata mwaka alikuwa bado. Basi nikalea ile mimba, nikamwambia Mungu, nikapiga magoti chini nikamwambia Mungu, kikupendeza nijifungue salama, na hii mimba mimi sikupanga hata nibebe mimba. Lakini kwa sababu imeshaingia, ninasema hivi, we mwenyewe utakavyoona. Nikalea ile mimba, ilivyofikisha miezi 8 nikapata uchungu wa kujifungua. Nikaenda hospitali.
Wakaenda wakanipima, wakanipima, wakaniambia njia ndogo, njia ndogo, njia ndogo. Wakanipeleka hospitali kubwa Amana. Nimefika pale Amana wakanipokea vizuri. Wakanipima, wakaniambia bado masaa 4. Nikapumzika. Hapo uchungu ulikuwa bado hujachanganya, ni ule mdogo mdogo. Kwa sababu kwenye kadi niliandikiwa ni kwa njia ya kupasuliwa. Lakini sasa nilipofika pale hawakuangalia ile kadi kwamba ni njia ya kupasuliwa, wakawa wananipima tu, wanajua nitajifungua kawaida. Basi na mimi sikuambia jamani hii kadi imeandikwa kupasuliwa. Sikuambia kwa sababu nilijua ile kadi wataiona, lakini hawakufanya hivyo. Basi kwa sababu mimba nini uchungu ulikuwa bado mdogo mdogo, masaa yakaenda, yakapita masaa 4. Yakaja masaa 4 mengine. Nikapimwa tena. Njia bado ndogo, njia ina sentimita 2, huwezi kujifungua. Hapo sasa uchungu unachanganya sasa, unazidi kuwa mkali. Basi nilikaa hapo wodini kama siku 2. Siku ya tatu sasa uchungu ukawa sasa yani umechanganya kabisa, ni ule sasa wa kulia. Mimi uchungu wangu wanga ninalia sana. Sasa nesi akaniambia, hivi huyu anayelia hivi kweli atajifungua kweli? Nikamwambia ni nesi, ungejua ninavyojisikia. Nikimfikiria mwanangu nyumbani bado mdogo. Alafu tena ndo hivi, yani inaniuma sana, iliniuma sana. Nikasema lakini Mungu naomba tu niepushe katika hili. Basi siku zikaenda, baadaye nesi akaja. Akaniambia sasa wewe njoo tukusaidie kitu kimoja. Wakanichoma ile sindano ya uchungu ile. Lakini sikuweza kujifungua kwa muda huo huo. Hapo sasa ni uchungu umechanganya. Nimechoka, hata siwezi. Muda huo mtoto hata hachezi tumboni. Alikuwa hachezi kabisa, na ni kawaida mtoto acheze tumboni mpaka anazaliwa. Lakini mwanangu hakucheza hata kidogo. Nimechoka. Wakaniambia sasa tukupeleke theater kule. Yaani hata ile kunyanyuka kwenye kiti hivi nilikuwa siwezi. Nikamwambia jamani naombeni mnishike. Wakaniambia hamna mtu wa kukushika hapa. We komaa hivyo hivyo unyanyuke mwenyewe. Yaani ule mtoto alikuwa ameshuka huku kabisa, ameshuka huku chini kabisa. Yaani hata ile kunyanyuka hivi mtu huwezi. Nikamwambia jamani naombeni mnisaidie. Wakaniletea kile kibaskeli kile. Wakanikalisha, wakanipeleka sasa kwenye chumba cha operation. Nimefika pale akaniambia nyanyuka. Ninapiga yowe, usipige yowe au tukuache tuendelee na wengine. Nikamwambia jamani naombeni mnisaidie, msinifanyie hivyo. Mnisaidie ninaumia. Unaumia nini? Nikajikaza, nikajikaza, nikanyanyuka kwenye kile kibaskeli. Panda kitandani, nimepanda kitandani kwa shida, ninalia uchungu, yani unaniuma. Nikapanda kweli, nimepanda, wakaniambia sasa lala, lala chali tukuchome sindano ya ganzi ili tukufanyie operation. Nikamwambia jamani siwezi kulala. Yaani hata kwenda hivi siwezi. Mwili wote umejaa ganzi. Siwezi kufanya chochote. Basi. Sasa kama huwezi kulala tutakusaidiaje sasa we dada? Dada wewe tutakusaidiaje? Tutakuacha unajua. Nikamwambia jamani msiniache. Nililia sana. Msiniache jamani, msiniache, mimi nitakufa. Basi lala tukuchome sindano. Nikajikaza hivyo hivyo. Ile naenda hivi mdogo mdogo, baadaye nikasikia kama kusukuma hivi. Nikamwambia jamani najisikia kusukuma, msinichome sindano. Wakasema hebu tumwache, tumwacheni kwanza. Kweli nikasukuma. Usiombe ukasukuma kitu ambacho kimekufa. Yaani bora ukasukuma mtu ambaye anasikia na yeye kidogo anakupa support. Lakini unasukuma kitu kimekufa inauma sana. Nilijikaza pale kitandani. Baadaye nikajifungua kweli. Lakini mtoto akawa hajalia. Nikamwambia jamani mbona mwanangu hajalia? Akasema tunamshughulikia, tunamshughulikia. Nikamwambia jamani niambieni mbona mwanangu halii? Tunamshughulikia. Mimi nikijifunguaga uzazi wangu tumbo waga linaniuma. Tumbo linaniuma. Yaani tumbo linaniuma ni zaidi ya uchungu. Nikifikiria tumbo linaniuma na mwanangu kule nyumbani bado mdogo. Yaani nilikuwa napata uchungu. Sasa Mungu ye. Basi
Pole sana.
akanifanyia usafi. Nikamaliza. Basi wakanifanyia usafi. Nikakaa, sikukaa kwa sababu pale Amana pale kuna shemeji yangu. Akafanya utaratibu, itakiwa nilipe shilingi elfu, itakiwa nilipe 100,000. Ukijifungua kwa operation 100,000, kwa kawaida 75,000. Sasa kwa
Sababu nijifungua kawaida, itakiwa nilipe 75,000. Shemeji akafanya mchongo pale, baadaye nikaondoka pale, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, nikakutana na mwanangu. Mwanangu alivyoniona alilia sana. Hata mimi sikuweza kujizuia kwa sababu ilikuwa inaniuma sana. Kuangalia mwanangu bado mdogo. Nililia sana, ananiambia we dada usilie. Usilie, unamfanya mtoto naye, yani sijui afanyeje, sijui anasemagaje, yani ukilia na mtoto naye unamfanya hivyo yani. Nikamwambia basi ngoja nilie tu kwa sababu nina uchungu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenitoa huko mzima na nimekuja kukutana na mwanangu. Nikakaa kweli siku za uzazi, nikaendelea hivyo hivyo na mwanangu nikamlea. Sasa watu wakaanza kuniambia, wewe umembebea mtoto mimba bado mdogo, imekuwaje, umempa dawa gani? Na wakati wengine wakibebea watoto wao mimba wakiwa wadogo watoto waga wanakonda sana, wanaumwa umwa, lakini wakwako wamekuwa na afya nzuri tu. Nikamwambia jamani, acheni, ni mkono wa Mungu ulikuwa juu ya mwanangu na mimi pia. Sijamfanyia mwanangu dawa yoyote, na mpaka dakika hii mwanangu ana afya nzuri tu. Namshukuru kwa sababu Mungu amenipa huyo. Nishapoteza watoto wawili sasa, nimeshazika chini. Nilikuwa na watoto watatu. Huyo wa kwanza angekuwa sasa hivi ana miaka 7, 8 sasa hivi. Na huyo wa pili naye ndo huyo yupo, na huyo wa tatu sasa ndo bahati mbaya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipigania. Hata huyo mmoja namshukuru Mungu. Ninachoomba tu mtu yoyote atakapoguswa na hii naniliu, unajua unaweza ukawa na mwanaume, yaani unaweza ukawa na mwanaume vitu vingine anaweza asikufanyie, Yaani vitu vingine anatakiwa utafute wewe mwenyewe. Kama hivyo nipo nyumbani tu kila siku ananiambia tafuta kazi, wewe ufanye kazi, huna kazi yoyote. Nikamwambia ulishanipa mtaji? Ulishanipa mtaji bwana, chukua mtaji, fungua biashara fulani. Hujawahi kunipa. Unakaa tu unanisimanga hapa, unanisema, unafikiri mimi mtaji nani atanipa? Basi tunakaa tunazozana hivyo hivyo, siku tukifurahi tunafurahi, siku tukizozana ndo kama hivyo, yani hivyo tu ndo maisha tu yanaenda hivyo. Lakini namshukuru Mungu tunaishi hivyo hivyo. Huyu mtoto wetu tunaye hapo basi.
Pole sana. Pole sana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nashukuru.
Mpaka leo Mungu amekuweka hai katika mitihani yote hiyo, hujua na kusudio lake pia.
Ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo usikate tamaa, endelea tu kumuomba Mungu sana, kila kitu kitakuwa sawa.
Sana.
Na kuna wengine hawana mtoto hata huyu, hata mmoja, wanalia, wanahangaika kwa waganga, kwenye maombi, kwenye nini, wanatafuta mtoto na wana kila kitu, ila hawana furaha kwa sababu
Mmoja. Ana mtoto.
hawana mtoto. Kwa hiyo wewe Mungu amekujalia umepata mtoto, hata kama mumeo anakufanyia vitu gani, lakini kuna furaha unaipata ukiwa na mtoto wako, hata kama utakuwa hauna hata mia ndani, lakini ukiwa na mtoto wako unacheza naye pale, anacheka, yuko na afya nzuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo usijione mkosefu sana, japokuwa kuna vitu najua haviko sawa, lakini nikupe tu matumaini kwamba kila kitu kina wakati wake, na furaha uliokuwa nayo ni kubwa sana, tofauti na watu wengine ambao hawana kabisa mtoto. Japokuwa umepoteza watoto kama ulivyosema wawili, ni jambo pia la kumshukuru Mungu kwa sababu ni jambo la Mungu. Chochote atakachokifanya tunatakiwa tumshukuru yeye, awe ametugea au amechukua, ni makusudio yake yeye. Kwa hiyo usilalamike sana, waombee tu, yaani cha msingi waombee huko waliko, roho zao zipumzike salama, na ongeza tu juhudi katika kumlea huyo ambaye uko naye. Pia zidisha maombi na sala kwa huyo aliyekuwepo pia, na natumaini Mungu atakusaidia sana na utayasahau hayo yote. Huenda ikawa huyo amebakishwa kuja kuwa mkombozi kwako wewe, huwezi jua miaka ya baadaye. Kwa hiyo muombee sana aweze Kukua vizuri kwa afya, awe na imani pia, amjue Mungu, awe na imani kubwa sana na aweze kuja kuishi vizuri pia na aweze kuja kukusaidia na kusaidia familia yako kwa ujumla.
Kweli.
Kwa hiyo nikutie nguvu katika hilo na nikupe pole pia.
Asante. Asante.